Beirut. Jeshi la Israel leo hii Jumatano limewaamuru wakazi wa sehemu za vitongoji vya kusini mwa Beirut kuondoka, hii ikiwa ni mara ya tatu kutolewa onyo kama hilo katika muda wa saa 24. Eneo hilo la kusini mwa Beirut limeshambuliwa baada ya jeshi la Israel kutoa amri hiyo ya watu kuondoka, likitaja kuwa eneo hilo ni ngome ya kundi la Hezbollah. Picha za chombo cha habari cha AFP zilionyesha moshi mweusi ukifuka katika eneo hilo baada ya kushambuliwa, takriban saa moja baada ya jeshi la Israel kuwaambia wakazi katika sehemu za vitongoji vya kusini kuondoka. Brussels. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amekutana na katibu mkuu wa NATO Mark Rutte mjini Brussels, wakati ambapo utawala unaoondoka wa Rais Biden unataka kuhakikisha juu ya misaada kwa Ukraine kabla ya Donald Trump kurejea madarakani. Rais mteule Trump ameutilia mashaka msaada huo kwa Ukraine na anasema atavimaliza vita vya Urusi na Ukraine haraka. Washirika wa NATO wanahofia huenda Trump akajaribu kuilazimisha Ukraine kukubali amani kwa masharti ya Urusi. Blinken anatarajiwa kujadiliana mjini Brussels jinsi washirika wa Marekani watakavyoweza kuchukua uongozi juu ya misaada kwa ajili ya Ukraine. Baadaye anatarajiwa kukutana na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha na pia atakutana na kamanda mkuu wa NATO kanda ya Ulaya Jenerali Christopher Cavoli na viongozi wa Umoja wa Ulaya na waziri mwenzake wa Uingereza David Lammy. Baku. Wakuu wa Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF wamesema wako tayari kushirikiana na rais mteule wa Marekani Donald Trump. Wakuu hao wamesisitiza umuhimu wa kuzifadhili sekta binafsi kwenye nchi zinazoendelea zilizoathirika na mabadiliko ya tabia nchi. Mkurugenzi wa shirika la IMF Kristalina Georgieva amekumbusha kwamba benki hiyo ilikwisha fanya kazi na Trump katika muhula wake wa hapo awali na kwamba itaendelea kufanya hivyo. Georgieva amesema ana imani kubwa kwamba sekta binafsi za Marekani zitaendelea kuwekeza katika teknolojia zinazozingatia ulinzi wa mazingira na kuendeleza juhudi zilizokwisha anza.